Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkurugenzi mkuu wa EPZA Geotge Simbakalia afuatilie Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuhusu kibali cha ujenzi wa kiwanda cha nyuzi kinachotakiwa kujengwa Chalinze mkoani Pwani. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu ametoa agizo baada ya mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo kumweleza kuwa kuna mwekezaji wa kiwanda cha kutengeneza nyuzi cha H&J cha Chalinze ambacho ujenzi wake umekwama kutokana na mwekezaji kutopewa kibali cha ardhi. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo leo alipozungumza na wafanyakazi wa kiwanda cha Keda kinachotengeneza marumaru aina ya Twyford kilichopo Chalinze mkoani Pwani akiwa njiani kwenda jijini Dodoma. Amesema serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli imedhamiria kuwaunga mkono wawekezaji na kuwafanya wawekeze bila urasimu. Hivyo amemwagiza kiongozi huyo wa EPZA kuhakikisha kibali kinapatikana.
Message inayokwenda kule ni mbaya. Tunaonekana sisi ni warasimu mno, hatujali uwekezaji, hatuko coordinated, yaani kila mmoja anafanya anavyotaka. Mwisho huyo hapo ambaye ameanza ataondoka. Tukijua kwamba kiwanda hiki kikaa pale, wanachalinze wote walioko mjini pale wanaokimbiza kimbiza korosho watakuwa hapo mjini wanafanya kazi zao, kama ambavyo leo tumenufaika kupata kundi la watu 1000. Na wewe kama mkurugenzi mkuu wa EPZA, hizi taratibu za Wizara ya Ardhi zinahitaji kuzieleza kwetu, tujue kama ardhi ni shida, vinginevyo watakuangusha. Miradi yako mingi haitatengamaa kwa sababu kukosa ardhi ambayo wao process zao zinachukua muda. Sasa hivi tumesema hakuna sababu ya kuchelewesha vikao. Wewe wamekaa mwezi wa 10, leo wa 12 tunakwenda katikati ya mwezi, kibali hakijatoka. Unadhani hao wanaokwenda ofisini kila siku kila siku hilo faili hawalijui? Kwa hiyo fuatilia hilo faili. Sawa. Mkuu wa mkoa nipate taarifa za kwamba huyu mwekezaji ameshapata ardhi na ameanza na anaendelea kuwekeza. Kama
Mapema Waziri Mkuu Majaliwa akiwa katika kiwanda cha kubangua korosho cha Tera ambapo alikitembelea na kuangalia shughuli za ubanguaji korosho zikiwa zinaendelea, aliwatoa hofu wakazi wa mkoa wa Pwani kwamba korosho zote zitanunuliwa mara baada ya uhakiki wa ubora wake kufanyika.